This week EURUSD pia nategemea ataendelea kuwa bearish, GBPJPY ataendelea kuwa bullish, gold ataendelea kuwa. Hello, hello, mambo vipi? Naamini mko poa, mko poa kabisa. Leo ni siku ya Jumanne ambayo ni tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2027. Jana siku ya Jumatatu nilishindwa ku upload au kutengeneza video ambayo inaelezea mwendelezo wa kile ambacho tumekuwa tukikifanya kuanzia wiki iliyopita. Unaona? Last week wakati nazungumzia kwenye upande wa weekly market breakdown nilisema kwamba kuna uwezekano wa EURUSD akaendelea kuwa bearish kwa sababu tulikuwa tuna impulse, hii hapa ilikuwa ni correction then impulse. Unaona hii hapa yote ilikuwa nini? Ni correction. Kwa hiyo last week nitegemea kutokea hapa market ange drop kuelekea wapi? Kuelekea chini, lakini badala yake aka push tena juu ndani ya hii hapa corrective structure au kwenye correction, then nategemea this week market inaweza akaendelea ku drop kwenda chini. Unaona huyo ni EURUSD. Kwa hiyo still bias inaendelea kubaki ile ile kwa sababu market alitoka hapa juu ambayo ilikuwa ni siku ya Alhamisi, then Ijumaa ka close hivi kidogo jana, then amedrop kidogo. Kwa hiyo leo nategemea una uwezekano huo, unaona kuna hiyo possibility market anaweza akaendelea kufanyaje, kudrop, kushuka chini, kwa sababu still bado trend characteristics za daily still bado tuko bearish. Unaona tupo kwenye downtrend. Kwa hiyo tulikuwa tuna impulse, correction, impulse, then hii hapa ni big correction, then tunategemea another impulse. Kwa hiyo still bado tuna expect another bigger impulse ya EURUSD kwa wiki hii, price aendelee kudrop kwenda chini. Na leo Jumanne tuna kendo ya Jumanne hii hapa ambayo ndio imefunguka, bado haijafunga. Tuna kendo ya Jumatano, tuna kendo ya Alhamisi na tuna kendo ya Ijumaa. Kwa hiyo kuna kendo nne ambazo zinakuja ambazo hazijakamilika ukijumlisha pamoja na ya leo ni kendo nne. Kwa hiyo hizo kendo nne zote either kuna mbili moja hapo zinaweza zika drop au zote kwa pamoja zika drop au moja wapo inaweza ika drop tukapata a very bigger impulse kuelekea chini. Sijaangalia kwa this week tuna fundamental gani, lakini ngoja tuone kitu gani kitatokea. Tutaangalia hapo baadaye kwa wiki hii tuna economic news ya aina gani. Another pair ambayo tulidiscuss last week ilikuwa ni GBPJPY. Unaona GBPJPY last week wakati tuna discuss tulisema tunategemea price angekuwa bullish kwa sababu market Jumatatu alikuwa yuko somewhere hapa kwenye last week. Unaona kwenye last week nafikiri alikuwa hapa, sijui alikuwa hapa wakati nazungumzia ile kati ya hizi kendo mbili, then baadaye akapiga a bigger push kuelekea wapi? Kuelekea juu. Kwa hiyo nikawa nategemea anaweza kawa bullish. Kwa hiyo still bado the bias is bullish kwa sababu ukiangalia hapa market now anafanya nini? Hii tunaita ni correction, unaona. Kwa hiyo baada ya hii hapa correction tunategemea another impulse kuelekea juu, unaona, baada ya market kumaliza correction. Kwa hiyo still hii na yenyewe bias yake still bado iko bullish kwa sababu tulikuwa na hii hapa, tulikuwa na impulse correction, unaona, na impulse, then hii hapa ni correction, then impulse, then this one is another correction. Tunategemea another impulse kuelekea bullish side. Kwa hiyo huu ni upande wa GBPJPY na yenyewe ame play out as expected kama tulivyotarajia. Kwa hiyo na wiki hii pia nategemea GBPJPY atakuwa bullish. Naona ni kutafuta tu confirmation, unaona, baada ya hii impulse, I mean correction kuisha, ili tuweze kuendelea kubuy kuelekea kwenda juu. Huu ni kwa upande wa GBPJPY. Another instrument ni gold. Unaona gold bwana, last week tulikuwa tunategemea market atakuwa yuko bearish, na kweli market ame play out kama ilivyokuwa tulivyokuwa tunatarajia, kwa sababu ukiangalia by the time nazungumza ile wiki price ilikuwa maeneo haya hapa, unaona ilikuwa maeneo haya hapa, ilikuwa eneo hili hapa, unaona wakati na natoa ile weekly breakdown ya mwisho kabisa. Ukienda kuangalia video iliyopita ya kwanza kabisa ambayo nilikuwa nategemea, nilikuwa nazungumzia weekly outlook kuhusu gold, ilikuwa hapa market akapush chini, unaona akafanya impulse ambayo ni kama internal structure, then akafanya another impulse ambayo ame break hii structure hapa chini, unaona. Kwa hiyo baada ya kubreak hiyo structure hapo chini, kitu gani nategemea? Nategemea market atafanya correction. Baada ya correction tutategemea kuona market anaendelea kupush kwenda chini, kwa sababu market tayari amesha break structure hapa chini. Kwa hiyo hii hapa tuna regard yote, japokuwa imeshuka taratibu taratibu, unaweza ukaregard kama ni nini, ni impulse, then unaweza ukapata correction afu ukapata impulse, au kwa sababu kuna two possible scenarios ambazo zinaweza zikaelekea, lakini most possible scenario ambayo inaweza ikatokea, kwa sababu ukiangalia market toka huko alikuwa na trend impulse correction, unaona impulse correction, unaona impulse correction, unaona, then hii hapa ni impulse, then unaweza ukapata another correction kabla ya next impulse ya kuelekea kwenda chini, au anaweza asibadilishe na nili asiendelee na hiyo trend, then trend ika change, lakini trend ita change moja kwa moja baada ya price ku break hii hapa structure hapa juu. Tuki break this structure hapa juu, then tunaweza tukasema sasa gold now yuko bullish, ila so far currently gold trend wise yuko bearish. Kwa hiyo any trades ambazo unakuwa unazipata humu ndani kwenye lower time frame za kubuy zinaweza zikawa ni nini, ni counter trend ambazo unakuwa una trade against daily trend. Lakini vile vile tunaweza tusihesabie hivyo, lakini ndio ikawa ndio movement ya kubadili trend, unaona, ikawa ndio movement ya kubadili trend, unaona market ikaanza kwenda juu, tukaanza kuona gold anaendelea kupush kwenda juu zaidi na zaidi. Kwa hiyo pia gold anategemea sana pia factors nyingi. Kwa hiyo tutaangalia pia na fundamental wise gold atafanyeje. Unaona kwenye upande wa fundamental tutaangalia kutakuwa na vitu gani ambavyo labda vinaweza vikaathiri moja kwa moja price ya nini ya gold. Kwa hiyo still bado kutokea kwenye last week mpaka leo hii still bado tupo mle mle, unaona, na price ameenda kama tulivyokuwa tunatarajia. Another instrument ni BTCUSD. BTCUSD naye yuko kama tunavyotegemea, tulivyokuwa tunategemea, kwa sababu nilisema last week kwamba market tayari trend yake ilisha shift, tulikuwa tuna impulse, unaona hii hapa ni correction, unaona another impulse, tumepata correction, unaona, then this is another impulse. Tunaweza tukapata impulse, inaweza ikawa ni extended au tukapata correction then tukapata next impulse. Kwa hiyo BTCUSD still naye yuko bullish. Kwa hiyo ni bora zaidi kuendelea kutafuta opportunity za kubuy. Kama ni opportunity ya kusell, basi itakuwa ni short term sales ambazo zitakuwa ni counter trend trade. Kwa hiyo kwa this week EURUSD pia nategemea ataendelea kuwa bearish, GBPJPY ataendelea kuwa bullish, gold ataendelea kuwa bearish, japokuwa tumeanza na hii hapa bullish correction. Kwa hiyo tutaendelea kumfuatilia zaidi na zaidi, na pia tutaendelea kupeana updates. Hakikisha una subscribe, una like, una comment na kutani on notification, lakini vile vile kwenye description hapo kuna link ya public WhatsApp channel. Hakikisha umetap hapo na umejoin kwenye WhatsApp channel kupata updates za signal na kila siku kitu gani kinaendelea sokoni kwenye upande wa intraday.